Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Na kwa sababu alifanya mambo mazuri zaidi. Naam, ni kweli, na mimi nilikaa Misri miezi 6 takriban. Na pia nikataka kuwa mke pale. Hawana choyo, naso kufanya vizuri. Pamoja kama nilikuwa na fani yangu ya kilimo cha mpunga, lakini kwa nipo pale Al-Azhar, pale Tahrir Square, nikaa Kafri Shehe, Mitidiba. Wale wenye kula nikitaja mitaa na kujua kuliko. Sasa nilikuwa naangalia na nikasema kweli shekhe wetu alikaa Misri. Kwa sababu na mimi kwa baada ya muda nasikiliza vile vitu vya pale, basi napata mimi kidogo. Sasa niseme niwapongeze kwa hili, lakini niseme tu kwamba naomba sana tuunge mkono viongozi wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu Dr. Hussein Hassan Mwinyi, kwa mengi wanafanya, lakini pia kuimarisha amani na utulivu katika nchi yetu. Bila kuwa na amani na utulivu tusingekaa hapa. Tunasikia kuna kwenye habari, kuna nchi nyingine huwezi kukuta tu kama hivyo, wanakaa wanafanya shughuli zao, wanafanya ibada zao kwa jamaa na vitu vingine. Kwetu alhamdulillah. Kwa hivyo hii amani iliyokuwepo, maana yake kuna watu wameshughulikia, wametengeneza. Lakini chingine nitoe furaha yangu hasa kwa vijana. Panapo jambo kama hili ukikuta vijana wadogo wadogo na wale wa rika za kati, maanake hawa wakiona mambo kama haya ndo wataendeleza. Vijana wetu tukiwazoesha kusikiliza bongo flavor, zenji flavor na vitu kama hivyo, ndo vitawaganda juu ya kichwa na watasahau Qur-ani yao. Sasa leo tumesema hapa tunasoma Qur-ani, tutasoma Maulid, na Sheikh Babla amesema hapa, na mimi ndio msimamizi mkuu wa ijtimai kule. Wamenipa hiyo kazi ya kusimamia, na tumesema tutasimamia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo fikra tutapeleka ili Qur-ani usikilize. Inaposomwa Qur-ani, hata kama kichwa chako kina kutu kutu, kutu zinaondoka kidogo. Au sio mashauri? Lakini Qur-ani inaposoma maana yake inakupa utulivu. Kwa hivyo hayo tunafanya ni jambo la heri, na Qur-ani inaposomwa na unaposikiliza unapata thawabu hapa. Sasa fikiria kwa muda tulokaa mpaka sasa hivi tushachota kiasi gani cha thawabu. Sasa vijana wetu hawa tuwakuze katika maeneo hayo. Mimi kwenye wilaya hii na shehia 44. Lakini kuna shehia sipati shida, kwa sababu dini ya Qur-ani, kisomo kinapokwenda, tabia za watu bado ziko vile vile. Kwa hiyo ndio maana tunapata mazingira mazuri. Sasa nimalizie tu kwa kusema kwamba tuko pamoja kwenye eneo hili, lakini tulipata ombi hapa kidogo. Lakini kabla ile ombi, vijana mimi ninajaribu kuwatengeneza kwa mambo yao na mengine nitawatengeneza, lakini pia nina ahadi yangu na kwa msikiti hapo, ahadi yangu ipo mashaka. Nimeshajiandaa, si muda mrefu nitakuja kukamilisha yale ndio pale. Lakini kuna kijana wetu hapo tunaambiwa atakwenda kutuwakilisha. Basi Sheikh Babla alisema shikio halikiuki kichwa. Yeye alimchangia shilingi milioni 1. Na mimi kwa sababu ni mkubwa wake kidogo, mimi nitachangia milioni 1,200,000.
Takbir! Takbir!
Sasa na mimi nina mambo mengi, wakati mwingine usahau. Naomba nikaa kitako, kama ana mtandao utapokea, nimkabidhi hapa sasa hivi.
Takbir!
Baada ya kusema hayo, wazee wangu, niseme tu kwamba mimi kijana nipo saa zozote, na mambo kama haya ni mambo ya kuungwa mkono. Nilikuwa namuuliza kwa Sheikh Babla, lakini akasema leo mwezi pili, lakini kwa leo mwezi tatu sasa hivi, au sivyo? Na kwa nini mwezi tatu? Mwezi tatu na mimi nina maulidi ya upande wa mama yangu pale Tunduru kwa Masharifu pale. Pale ndo nyumbani, ndo alikuwa kwa bibi yangu, babu yangu. Na babu yangu alikuwa Maalim bin Yusuf, kwenye kumjua alikuwa na darasa pale kwa Masharifu. Kwa hivyo ndo mwezi tatu huu. Sasa kwa hili Sheikh Nyange, japo watu wawili watatu na mimi natoa mwaliko wa haraka huu mwezi tatu na maulidi pale nyumbani kwetu pale kwa Masharifu pale Tunduni pale. Saa 7 tukijaliwa nipate wakilishi naomba. Mwingine nitatoa na maulidi upande wa babani kwangu Bambi Yanakuwa mwezi 25. Na yote nasimamia mimi kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa ukoo sasa hivi. Kwa hivyo sitaki kusema yale mengine wasema Sheikh Babla, lakini mimi kwangu maulidi naona ananifaa. Wengine siwasemei. Na ndio maana nasema nimeakuta kwa wazee wangu, kwa sababu tunamsifu Bwana Mtume Muhammad. Sasa kumsifu Mtume tukamsifu nani? Ronaldo? Au mwanamuziki gani mnamwambia tumsifie kila wakati tu? Mimi kwangu hilo halipo. Kama mpira sawa, atakuwa na upenzi wake nitasifu, lakini lazima tumsifu Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ndio hayo ninafanya. Mwezi 3 ndio leo mwezi 3, maana sasa tuko mwezi 3 sasa. Lakini mwezi 25 kule kwetu baba. Na huko nitatoa mweli kwa sababu muda mrefu. Shehe wetu. Lakini na shehe wangu tunakutana pale Mshauri, nawe nakualika siku. Sasa na timu yako utakuja. Tutavifiana zaidi. Sasa kwa kusema hayo, mimi naomba niseme jamani, tuendelee kutunza amani katika nchi yetu. Amani hii itatusababishia sisi tuweze kuishi vizuri, tufanye ibada vizuri. Amani ikitoweka hii, utaswali, lakini unaswali swala peke yako, jamaa huipati hapo. Na jamaa ina fadhila zake, kama sivyo? Lakini pia shughuli zetu za kimaendeleo tutazifanya kwa wasa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie shughuli hii iendelee salama, kwa sababu nitakuwepo na mimi baada ya muda, kama unasema kesho na maulidi nyumbani, nataka maandalizi kidogo. Lakini kwa kweli nimefurahika na mmenipa ile raha ya moyo.
Takbir!
Qur-ani ilikuwa inasomwa hapa, nilikuwa siwezi kuzuia. Kila unakuja unasema nani zaidi. Lakini Sheikh Jafar akasema zaidi Sheikh wetu, sio? Nani kweli? Kwa umri wake na jinsi alivyokuja hapa akatoa vitu, alhamdulillah, Mungu amzidishie na sisi vijana wake watoto wake tuweze kwenda vizuri. Sasa baada kusema hayo, niseme natamka rasmi kwamba maulidi haya yalioanzia mwezi pili, maana kwa mlianza toka mchana, yalioanza mwezi pili, tushaingia mwezi 3 sasa hivi. Sasa hivi nafungua rasmi, tuendelee na kibali, msiulize hata kama siku mbili, endeleeni tu. Wa hadha salama.
Muhammad, Muhammad.